Haya, hatimaye tena ndani ya nyumba ni kutoka ndani ya The Great Movies Production, ikiwa ni Mzinga karibu kabisa na kanisa la KKT, ndipo ofisi zetu zilipo. Ukifika utakuta nembo kubwa The Great Movies Production. Utamkuta mwanangu kabisa unamuita Bwana King Rota kwa huduma zetu safi kabisa. Lakini pia tofauti na season na single movie, tuna huduma ya PlayStation. Kwa ukifika pia unaweza kucheza PlayStation safi kabisa, mambo anakuwa bomba, mambo anakuwa gudi. Bana, si mchezo. Lakini pia nikukumbusha kwamba niko sambamba na Bwana Diki Edizoni kutoka Mrijo chini ula Chemba, katikati la Kondoo pamoja na Kiteto pale, kaka mkubwa anazidi kutimua vumbi kinyama, anazidi kuwakilisha vyema kabisa. Lakini pia ni sambamba kwa wale wanahitaji kujiunga kwa mtandao wa WhatsApp. Namba yetu ya WhatsApp ni 0766 033959. Unatuma neno mwongozo kwenye WhatsApp, basi utapata utaratibu mzima namna gani ya kuweza kujipatia linki kwa bei chipu kabisa. Binti alichukia kweli kweli. Lakini ndivyo jinsi ambavyo inakuwa. Kama unakuwa pamoja na bodyguard, basi kuna kazi zake ambazo ndo kama hizo. Lakini upande wa juu Captain Lieutenant alikuwa yuko kwenye kazi, alikuwa na assemble mtambo namna hiyo kwa ajili ya kazi. Wewe kumbuka ni sniper, wanakuaga na bunduki ambayo inakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kupush. Basi akacheki kwanza pale chini usalama kwa mheshimiwa au VIP. Wala wanaolindwa wanaitwaga VIP, au sio bwana? Very important person, mpaka kufikia hatua ya kuweza kulindwa. Na wako watu kadhaa, viko vichwa kadhaa vyenye uwezo wa ajabu. Unaona mambo? Yuko binti anaweza kumuita Lieutenant Kizong Mei, lakini pia bila kusahau yuko mwambo anaweza kumuita Mazen Kui, lakini pia Ma Lang Lang pia yupo Blue Phoenix kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mheshimiwa anakuwa salama. Sasa kabinti kanalindwa, lakini chenyendo kanajishebedua, kana kisebengo, kanatia watu hasira kweli kweli. Unajua mtu kama huko una focus na mtu inabidi aweze kutulia. Sasa yeye haeleweki mzee, nakwambia ni maruperupe balaa. Lakini target zote ziko katika sehemu sahihi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa salama. Sasa wakati wazima kumbe wametega katika kona tofauti tofauti.
长官，你看龙天君说的那是啥说对？
Ya anasema kwamba inaonekana tayari kuna watu ambao wako mheshimiwa.
我已经闻到了他们的气息。
Subiri mpaka tuone hatua ya mwisho inakuwaje. Na maana anasubiri mpaka pale ambapo VIP atakuwa exposed, yani atakapoweza kutolewa hadharani. Ndio mission sasa itakapoanza mzee. Kati wanafunzi wako wengi wanasubiri kupata somo na darasa kutoka kwa mzee mzima bila kufahamu ya kwamba hapa leo kuna kivumbi na jasho mzee. Si mchezo. Binti anacheki muda tu, mtaalamu wa mambo Lieutenant. Sasa kama unavyojua bwana, mzee ametoka akataka kukimbia. Yaani wanafunzi wamewaelewa hawa walimu balaa.
Vitoto vinang'ata kucha tu. Wakati huo mashine ya kazi iko juu mzee. Yenyewe kazi yake ni kuweka ulinzi. Chochote cha tofauti ambacho kitaweza kuonekana basi ataweza kutoa signal kwa wengine kwa ajili ya kuweza kudili nacho mapema sana. Sasa Blue Phoenix alichokifanya alichukua mabomu kadhaa. Haya akiwapelekea kule watadili nao vizuri. Sasa mwamba anataka kushambulia akaambiwa tulia. Binti hana habari. Kumbe kuna wazee wakubwa hapa ndani. Bana si mchezo. Maana yake ni kwamba dili limeisha bumburuka.
我的命令，谁也不许开枪。
Mzee anasema kwamba kila mmoja atabidi kuweza kufuata oda.
成员吗？
Hakuna kufanya chochote bila kupata ishara. Na maana mpaka atakapoweza kupewa signal ndipo atakapoweza kupiga hatua. Bwana mdogo ndo anakuja kuzinduka saizi baada ya kupigwa buti la jeje la uso na kwambia ni midamdam tu. Shangaa kazimwa tena. Da. Sema kwamba haijalishi nini ambacho kinatokea, lakini kiukweli tu ni kwamba nimeweza kuvutiwa sana na kuweza kukubaliana na kile ambacho mnaweza kufanya. Watoto, wanafunzi kuweza kuwa na mwitikio mkubwa kama huo, maana yake ni kwamba ni dalili ya mabadiliko. Lazima tuweze kupata kizazi ambacho kitaenda kubadilika na kufanya mambo ya tofauti na wengine ambao walitangulia waliweza kuyafanya.
军官，什么时候开始行动？一场精彩的搏击大赛之后，我们就可以行动了。
Haijalishi jinsi ambavyo itakuwa, lakini lazima tuhakikishe kwamba tunaweza kufika kwenye kile ambacho tunakitumainia kukifikia. Sasa binti akiwa hapa, kuna mtu mmoja aliweza kumuona. Huyo mtu alikuwa yuko focused sana.
历尽沧桑的脸上留着屈辱的泪痕，在饱受凌辱的同时，又无法躲闪。
Sasa signal ya binti ikamuonyesha kwa mtu ambaye alikuwa yuko pale, alikuwa anatazama. Sasa binti akatoa signal kwamba kuna mtu hapo kidogo ameisiwa.
日本恶魔攻陷了
Basi mwamba akampa signal kwamba fresh, nishakuelewa. Kuna mtu ambaye ameweza kuisiwa yuko hapo kati. Binti akuja huko akaambiwa tulia.
日本人对我
Wakati mzee anazidi kuhutubia, ulinzi uliowekwa ni mkali sana, lakini pia wazee wazima wanasubiria tageti zao kuhakikisha kwamba wanaweza kushambulia.
主持公道，
Sasa kuna bwana mdogo akawa amezama huku ndani, kuna vitu inaonekana kwamba alikuwa anatafuta, hajajua hapa ndani miamba wako. Bana, si mchezo. Yaani ukienda vibaya ni kwamba unakuwa umefuata kifo. Sasa dogo akazinduka kwa mara nyingine. Ana shida huyu. Kila akizinduka anakula buti, akazimwa. Yaani kila akizinduka mzee anakutana na buti la jeji. Wacha kabisa. Basi akamzimisha vizuri. Hapo sasa mwanaume akatoka.
永远的赶出去。同学们，历史的重要时刻就要到了。匹夫有责，无论是谁，要是敢亡我国家，灭我种族，
Sasa jamaa anatafuta vitu. Inaonekana huyu jamaa anaweza akawa ni mwizi eti. Huyu jamaa anaweza akawa ni mwizi huyu. Sasa anasakura sakura bila kufahamu ya kwamba tayari ameshawekwa kwenye target. Saa ngapi asikutwe? Kawa ni kama bahati yake bila mwenyewe kuweza kufahamu. Inaonekana kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anahitaji kuweza kuingia huku. Sasa binti anakuja hivi akakutana na bwana mdogo anachomoka akiwa na nyata. Dogo akawekwa mtukati. Wacha kabisa. Wamemzunguka.
兄弟，我找你很久了，我钱包你都敢偷？
Hivi masuala yako hawezi utaacha lini?
你
Ama usinisogelee, ukinisogelea na kuchinja. Haki ya nani nitakuchinja?
不信？
Unaona sana kwamba mimi naogopa kuchinjwa.
大哥，
Hata basi kaka, ni njaa tu.
那是你的钱包，不是
Narudia. Labda niseme tu kwamba sintorudia tena mheshimiwa. Nakwambia alipigwa za mwizi ni 40, sasa leo ilikuwa ni 40 yake. Wacha wamchape. Sasa baada ya pale akawa ameingizwa huko ndani.
好在这待着吧。
Ya mpuzi unaibaiba tu. Wakamhifadhi huko. Sasa wakawa wamejua kwamba kule ndani kulikuwa kuna watu wengine ambao walikuwa wako kwa ajili ya mambo yao private.